What are you doing here, friend?
Cutting.
What are you cutting? People are just there playing hide and seek. Let's go.
He was sitting here. Let's go and find him.
Let's go find Kiki. Leave it, leave it. Let's go find Kiki. Come on. Come on. Let's go. Yeah, he's hiding. Run.
Let's go.
Go, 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 go.
What is it? Where are you?
Where's George? Where's George?
Now you must find George.
Go find George.
Look everywhere. Nice, that's nice. Check everywhere. Check everywhere.
What? What the hell is George?
Uh-huh. Check everywhere. But check the whole house.
Jaden! Wait, wait.
Is it?
Tuliona watu mbalimbali walikuwa wakisubiria hii siku kwa hamu sana, kwa sababu ni siku pendwa, siku ya kipekee, siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, ambayo tunaita ni siku ya Krismasi, au sio? Sasa tuliweza kumwongelea mwanadada Zarina Hassan sana kwa sababu ni mtu ambaye design kama alionyesha ana hamsha hamsha, ana shauku ya kuweza kuadia kuweza kufika kwenye hii siku pendwa kabisa, siku ya Krismasi. Lakini pia tulimuona mtoto wake ambaye ni wa kike Latiffah, design kama naye alikuwa na shauku sana kuweza kufika siku hii ya Krismasi, au sio? Sasa hatukumwongelea mtoto wa kiume ambaye ni wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nillan, Prince Nillan. Design kama huyu mtoto yeye tulimwacha tu kwa sababu alikuwa si miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kuona na kuonesha jinsi gani ambavyo wamejiandaa kuipokea hii siku ya Christmas. Yeye alikuwa tu kimya, ila watu ambao walikuwa wakijitokeza na hivyo kuweza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii alikuwa ni Zarina Hassan pamoja na mtoto wake wa kike Latiffah. So unajua tena hawa ndo wamama wa jikoni, au sio? Na ukizingatia kwamba yule Latiffah design kama kwenye mapishi, we asikwambie mtu bwana. Hata mama yake mwenyewe Zarina Hassan waga na kile kwamba yule mtoto ni mdogo, lakini anajitahidi sana kwenye swala zima la upishi. Kwa hiyo tuwe tukasema kwamba hawa walikuwa wanajiandaa kwa sababu ni wanawake, manake ni wanakaa sana jikoni, au sio? Lakini Nillan yeye alikuwa si vyepesi sana kuweza kujionesha kwa sababu alikuwa bado hajapata engo yake ya kujionesha, au sio? Sasa leo kaweza kuposti short clip ambapo ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, design kama inamuonesha kwamba na yeye si haba bwana, kajipanga kweli kweli kuweza kuipokea hii siku ya Christmas. Unajua huyu mtoto ni mtoto fulani hivi ambaye hana mambo mengi, unajua yani si mkorofi, ni mtoto fulani hivi mpole sana. Na kutokana na hii kitu unajua waga hata yule dadake ambaye namwongelea sasa hapa Tiffah, design kama aga anamtawala sana. Ukiangalia katika michezo yao zile unagundua kabisa hapa huyu Nillan huyu hana mambo mengi, lakini huyu dadake design kama anaonekana na mambo mengi sana. Hawa ni watoto ambao kila siku wanaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hawa ni watoto ambao kila kukicha watu wanataka kujua kwamba Tiffah kafanya nini, Nillan kafanya nini. Alafu isitoshe Nillan unajua ana skendo skendo hivi, mara babake sijui ni nini, mambo mengi, lakini sio kesi, tuachane nayo. Leo tunataka tu tuzungumzie jinsi gani ambavyo pia huyu mtoto naye kaweza kuipokea hii siku yake pendwa kabisa, siku ya Bwana Yesu Kristo kuweza kuzaliwa, siku ya Krismasi. Bwana, ameweza kuposti short clip ya video katika ukurasa wake wa Instagram kama unavyoiona hapo. Ni anaonekana ana furaha, anaonekana yupo happy, anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye kweli kajiandaa kuweza kuipokea hii siku pendwa kabisa, siku ya Krismasi. Watoto tunaweza tukasema kwamba ijapokuwa baba yao ni Muislamu, lakini kwa vile wanakaa na mama yao ambaye ni Mkristo, design kama dini yao kubwa au dini yao ambayo kwa sasa hivi wanayo ni ya Kikristo, au sio? Maybe hapo kubwani sasa wakija kukua, kila mmoja sasa atajitenga kwamba Nillan ataamua sasa afate dini ya nani, afate dini ya mama au afate dini ya baba. At the same time Tiffah naye ataamua vile vile afate dini ya nani, ya mama au ya baba. Lakini kwa sasa hivi watoto hawa wamelelewa katika malezi ambayo ni ya Kikristo. That's why unaweza kabisa kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo wamejipanga, jinsi gani ambavyo wameweza kuipokea hii siku pendwa kabisa, siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Na hayo ndo malezi yao ambayo mama yao kaweza kuweza kuwakuza kwayo, au sio?
Sasa tumeweza kuona hicho kitu ambacho kakiposti na watu wengi sana wameonekana kuongelea katika uhali ambao ni wa positive zaidi kuliko negative. Unajua tena Watanzania watakapopewa tu kitu kidogo na shangaa maneno fulani hivi, maneno fulani ya vijembe, maneno fulani. Unajua kuna watu tu kazi yao waga ni kukosoa, yani waga wasapoti. Yani kazi yao wakiona tu chochote lazima wakosoe na sio kusapoti. Lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu hii video ambayo Nillan ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonyesha kabisa kwamba watu wamepokea kwa furaha na kila mmoja amemtakia heri ya Krismasi, au sio? Na Zarina Hassan jana pia aliweza kutusanua hilo kwa kuposti video ambayo inaonyesha design kama maeneo ya nyumbani, maeneo ya ndani mle, maeneo fulani hivi classic sana. Unajua hili nithibitishia kwamba mwanadada huyu si wa mchezo bwana. Na aliweza kuwatakia heri ya Krismasi wale wote ambao hii sikukuu inawahusu. Mwanadada Zarina Hassan aliweza kuwatakia. Lakini pia Princess Tiffah na yeye pia amefanya hivyo hivyo. Najua ni mtoto fulani hivi ambaye anapenda bata, au sio? Kwa hiyo yeye aliwatakia heri ya Krismasi huko huko kwenye ubata. Alikuwa ametoka huko katika eneo fulani vila hoteli akiwa yeye, mama yake pamoja na kaka yake huyo ambaye Nillan. Design kama walikuwa wote kwa pamoja pale, walikuwa wakila burudani, wakila vyakula vya hapa na pale. Yani tunasema kwamba ni bata, au sio? Kwa hiyo Tiffah aliwatakia heri ya Krismasi kule kule yeye. Sasa leo hatuwezi tukajua kwamba ni nini ambacho kitafuata kwa sababu hawa watu mambo yao si mchezo bwana. Yaani wanafanya vitu ambavyo kweli kweli vinaonesha kabisa hawa watu ni mastaa, au sio? Yeah, mtoto ni star at the same time hata mama yake ni star, babake ni star. Kwa hiyo tusubirie tu tuone kwamba nini ambacho leo pia kitajiri kwenye hiyo familia ya Zari the Boss Lady Zarina Hassan, mtu fulani hivi kutoka kule Uganda. Ijapokuwa anasema kwamba yeye bwana asingependa sikukuu hii ya Krismasi imkute pale South Africa, lakini ndio hivyo imemkuta kwa sababu ya ile passport ya mtoto wake wa kiume mmoja anadai kwamba imechelewa kutoka. Kwa hiyo kama imechelewa kutoka hawezi kuondoka akawaacha watoto wake nyuma bwana. Lazima ambatane na watoto wake wote, aende nao huko wakale Krismasi, alafu then wakimaliza warudi nyumbani. Lakini kwa sasa hivi haiwezekani tena kwa sababu hiyo passport haipo bado, haijatoka. Kwa hiyo maybe mwaka mpya, lakini Krismasi ndo hivyo. Lakini japokuwa ameipokea kwa huzuni kwamba sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kulia sio hapo, lakini ndo hivyo imeshatokea. Bwana, shusha komenti yako hapo chini uweze kuongea chochote tu kuhusiana na haka ka story ambako nimekuletea. Unasemaje bwana? Wewe huko kwako Krismasi imekaje? Sisi huko kwangu nasikia tu harufu ya pilau. Majirani wanatesa tesa kweli watu pua. Lakini pia mimi hapa sijui nitapika nini, lakini ndo hivyo Krismasi tumeipokea. Ya, na Bwana Yesu leo kazaliwa, kwa hiyo ni jambo zuri sana. Nimseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Kama wewe ni mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the